Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Aanze Mwambino, uanze wewe, nianze mimi, aanze nani, wote udongo ni ule ule, hamna nenda na viete wala ST.
Kwa sasa hivi Diamond anaendesha karibia nusu ya maisha yangu, namtegemea yeye kwa ajili ya kusupport.
Kuna kazi gani Baba Levo anafanya Wasafi akapewa mshahara kwa mwezi labda 800,000, 700,000?
Si mtangazaji yule.
Mtangazaji wa radio gani? Wewe vipi bwana?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Na maandazi. Nigeria hamna chawa. Chawa Nigeria ni pesa tu na mwanamuziki mwenyewe. Sasa hapa kuna chawa mwingine anapua kama yangu. Yeye ni chawa anaingilia mambo ya category ya watu. Chawa anaingilia mambo ya BASATA, chawa anaingilia mambo ya bosi wake, chawa anaingilia mambo ya Harmonize, chawa anaingilia mambo ya magari kwenda mikoani. Yaani huyu chawa anaongea mambo 10 kwa pamoja, huwezi kufanikiwa. Baba Levo kwa uchawa wake anaofanya kila kazi anaitaka yeye hawezi kufanikiwa. Ndio kama vile yeah, 500,000, yeah, 200,000, yeah, 100,000. Wamesha kujua wewe ni mtu wa hivyo ovyo ovyo. Mbona Mwijaku mwenzako anachukua dili kibao tu zenye hekima zenye shule? Au sio bana? Lakini sasa wewe unapiga kelele kila siku. Wewe chawa wewe, mbona ueleweki? Umesimama upande gani? Umesimama kwenye kumtetea Diamond au umesimama kwenye kutetea BASATA? Au umesimama kwenye kutetea underground? Au umesimama kwenye kumuongelea Harmonize? Au umesimama kwenye kumuongelea nani? Kwenye kumuongelea Shishi Baby? Au umesimama kwenye kumuongelea Dully Sykes? Kwa sababu wewe kila kitu upo. Kwa hiyo wewe una, yani wewe upo upo tu, hata ukimpiga na udongo hivyo atauzungumzia udongo. Wewe udongo una akili, sasa wewe una akili mtimamu wewe. Kwa hiyo unashindwa kuelewa wapi utapata, wapi kutopata. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakuwa unacheza cheza kama ndege John hivi. Au sio bwana? Unachotupiwa ndio hicho hicho, lakini Mwijaku sana anapiga bao.
Kwa hiyo Baba Levo ndege John.
Baba Levo ndege John. Upepo unakwenda na ndio yuko huko huko.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Aanze Mwambino, uanze wewe, nianze mimi, aanze nani, wote udongo ni ule ule, hamna nenda na viete wala ST.
Safari ni moja.
Moja tu, sehemu ile ile. Yeye anamshawishi Mungu amchukue yeye kwanza. Si ndio? Anamfundisha kazi Mungu. Tasona mwana yuko timamu yule. Wewe ukimpima na mwana yuko sawa Chibaba. Wote hawa, huyo Chibaba na huyo Baba Levo. Akili zao si kama ndimu tu, ukigonga ndo inatoka maji. Bila ukigonga maji hayatoki. Sasa watu wako sawa?
Akili zimefyatuka.
Akili zao zipo kama mvua ya masika. Inanyesha na kata, inanyesha na kata, inanyesha na kata, ndio inanyesha lakini huwezi kukaa unasema eti bora nife mimi afu ndo uanze wewe. Unatuzalisha na mwenzako. Kuna kazi gani Baba Levo anafanya Wasafi akapewa mshahara kwa mwezi labda 800,000, 700,000?
Si mtangazaji yule.
Mtangazaji wa radio gani? Wewe vipi bwana? Mwanaume lazima uwe na kazi kwanza thabiti, kazi endelezi. Kwamba hii ndo kazi yangu nilosomea.
Utangazaji.
Hii ndo kazi yangu mimi. Nalipwa mshahara kwa mwezi. Hata nikikosa dili za nje haiwezi kunikosti, familia itaenda chooni. Sawa, maana yake mshahara unatoka. Baba Levo anafanya kazi radio gani, kipindi gani, saa ngapi, muda gani?
Wewe ufuatiliaje?
Na hata kama nikafuatilia, sijui yeye na kipindi gani.
Yuko mgahawa. Yuko mgahawa.
Kipindi kinaitwa Mgahawa.
Sasa meneja una maneno mengi sana kama mwanamke.
Kama na maneno mengi kama mwanamke, I don't care. Na maneno mengi kama porojo, except you. Mimi ninachokitaka mimi, nyinyi mafans ambao mnaamini ninawaumiza kwa sababu ninamzungumzia mtu fulani, ongezeni udambu udambu wa matusi. Yaani mimi ninapenda hayo matusi, hamjui tu. Yaani msipunguze, muongeze. Kwa sababu ya matusi ndio yanatufanya sisi tuelimike huku mjini.
Sababu meneja unamsifia tu mtu hata kikosea wewe ni kusifia tu.
Sasa nani anakosea?
Huyo unayemsifiaga.
Yupi?
Wewe unamsifiaga nani?
Sasa Makonde si ndo anafanya vizuri sasa hivi? Au kwani yeye Mwambino kipindi hicho anafanya vizuri, Alikiba yuko chini? Tulikuwa tunaongea kwamba huu ni muda wa Diamond, mwacheni afanye maisha. Na tulikuwa tuna support kabla Makonde kutoka Chitoli. Sasa muda umefika, amekalishwa, lazima tuongee ukweli. Atulie.
Wewe yani Harmonize akikosea huongei.
Harmonize naye atakuja kukosea tu na atakuja kukalishwa tu, tutaongea ukweli bana, Harmonize umekalishwa, zima msondo.
Muda wa Marioo lazima tukubali na mazingira. Yaani Harmonize akikalishwa lazima tuongee kweli bana, Makonde safari hiyo imekalishwa. Tuko na wewe lakini tusapoti muziki kwanza Marioo. Ndo ambao utatufikisha kwenye pointi tatu. Mwambino alikuwa anavuruga hapa. Kila la la salama mdogo mdogo, mwendawazimu kaingiaje? Wote tuko naye. Ikiwa kipindi hiko Alikiba ni bonga legend. Tuko naye Alikiba, tuko naye Mondi, lakini kwa kipindi kile mziki mzuri, mziki kila kitu unaoshawishi ni wa Diamond. Na kwetu tukawa na Mondi. Kwa nini tusimsifie Diamond? Sasa hivi Diamond anachokifanya hamna. Aimbe nyimbo zinazotukosha sisi, aimbe nyimbo za kutukuna sisi, aimbe nyimbo zinazopita matawi, aimbe nyimbo zinazofika mawingu. Hana nyimbo hizo. Sasa bado tunaye yeye. Ya atabaki na Baba Levo wake huyo ambaye anasifia hadi upumbavu. Sawa. Baba Levo sasa hivi ukimwambia Single Again na nyimbo hii mzuri, atakwambia Single Again nyimbo sio nyimbo mzuri ile, mbovu, nyimbo mzuri sijui Zuena.
Ni Baba Levo huyo.
Mimi Dingano sinaga hayo mambo. Yeah. Mimi sina mbambamba.
Lakini huoni kwamba unapokuwa unatukanwa mtandaoni kama yani CV yako inashuka?
Sasa mtandaoni ndugu yangu anatokana na Harmonize, anatokana na Alikiba, anatokana na Diamond. Au sio bana? Wasanii wakubwa. Kwanza matusi ndo mazuri kwenye comment. Ukimwona mtu safi sana Dingano, mimi sitaki zile. Nataka bwenga tusi kweli kweli yani. Sema tu pua nene kama kamera hiyo, sawa.
Sasa meneja pua kubwa kama Baba Levo.
Sawa. Mimi nitabaki kuwa Dingano na nitaendelea kuchonga kama kawaida na nitakukuna daily, ukubali usikubali mpaka dawa iwaingie.
Kwa hiyo kusema sema wewe una
Umekuja mara mwisho hapo. Forever kwa nyimbo kubwa. Forever hivi Forever nyimbo kubwa. Wewe unasikia Forever sasa hivi?
wewe forever haisikiki tena hii.
Haisikiki tena. Forever kaja kuiua Paulo na Marioo. Walitrend sana hapa katikati hapa.
Kwa hiyo ukweli wako unachukiwa na watu.
Mimi naongea fact.
Lakini watu hawapendi.
Sasa okay. Forever nyimbo ya kuifanisha na Single Again. Single Again mpaka sasa hivi bado nataka kutoboa dunia huko. Haya, Forever unasikia? Hebu nikuulize, wewe unasikia Forever? Toka ulikotoka kwenu mpaka unafika hapo umesikia Forever wapi? Nikuulize wewe PTV. Uongee ukweli. Toka unatoka kwenu Mbezi Beach huko sijui Mbezi ya Kimara huko sijui mpaka unafika huku. Umesikia Forever wewe?
Jamani, nimesikia huko kwenye daladala.
Tuongee ukweli bana. Kwa hiyo Makaa Mawe akiimba nyimbo mzuri utasifia. Wewe unaimba nyimbo Zuena tampata wapi? Sasa ndio Zuena ile ile. Imba nyimbo ambazo watu wataumiza kichwa, watu wanacheza huko kwenye media huko, TikTok huko, Twitter huko, BBM huko, watoto wa matajiri huko, akina DJ Cardi wanacheza nyimbo zako, tutakuja wewe mkubwa. Wewe unaona anacheza Meneja Dingano huko na PTV bado. Kwa hiyo akitoa ngoma mzuri mimi nitasifia.
Kwa hiyo ukati tamaa kabisa kumsemea Harmonize.
Nani? Ukata tamaa?
Yaani kumsemea Makonde wewe haukati tamaa kabisa.
Hili bomu limeshalipuliwa tayari muda. Yaani huwezi kulirudisha tena hilo. Yaani hapa ni mwanzo wa kutema cheche tu ukiharibu. Haswa wewe Mwambino. Ukifeli tu mimi naruka na wewe. Ukifanya vizuri I don't care. Nenda sawa.
Mwambino akifeli tu unaruka naye.
Akikanyaga bomu tu watu tunalipua hapo hapo. Wewe umemchukua kitenge kwako. Kitenge karudi tena kwako. Mansuri. Mimi umemchukua labda Mwijaku au B12. Adamu Mchomvu. Afrika Mashariki yote ingekuwa kwake. Mwezi mzima angetendi yeye.
Kimchukua damu.
Lakini kanga na kuku tumeshazoea, tunachinja kila siku tunakula. Wana mpya hawa.
Mashabiki wanauliza, jeuri hii ya kumzungumzia Harmonize huu unaitoa wapi? Kwa sababu naongea kwa ujasiri sana kuhusu Harmonize. Jeuri hii inatoka wapi?
Wanifuate ndio watajua jeuri inaitwa wapi.
Nani anakupa jeuri?
Wanifuate. So wanapenda kutishia tishia watu mitandaoni. Wamtishie Dingano. Ndio watajua jeuri mimi naitwa wapi.
Tunakuja huko huko.
Maana wana kuna wajinga wajinga. Mimi nawataka watu. Mimi hata kama wakitaka nilipo nawaambia njoo sehemu fulani nipo. Wananitishia mimi maisha. Ndio watajua mimi najivunia nini nyuma yangu. Kwa sababu huwezi kuzungumza tu bila kitu chochote. Kwa hiyo mimi namtukana mtu, namloga mtu, nakukumbusha wajibu wako. Ndo kazi ya Dingano hapa. Wao wanataka bato. Kama bato la mitandaoni wameshindwa kwenye media, waje kwa ana kwa ana. Ndio watajua Dingano nyuma kuna nani. Sijui unanielewa? Na mwenyewe unafahamu vizuri. Kamwambie vizuri H Baba, kamwambie vizuri Pimbi kwamba yule mtu yule sio mtu, wewe unafahamu vizuri uzuri wake. Au labda wewe uambie. Ila tupo hapa kwa sababu ya kuumizana. Tuko hapa kwa sababu ya kukumbushana kile unachokifanya. Kama upuuzi tunaufagia. Ujinga tunaufagia. Wao wana vipindi vyao.
Wanazungumzia watu kila kukicha huko, wanazalilisha watu maisha kila kukicha huko. Wanatishwa na nani? Wanafuatilia maisha ya watu mpaka nguo zao za ndani wanazovaa, mpaka makava ya simu wanayotumia, mpaka magari wanayotembelea, mpaka nyumba wanazokaa wanafuatilia. Anawatisha nani?
Zile comment ambazo unaambiwa kwamba wewe ni chawa wa Harmonize, wewe unazipokeaje?
Sasa comment umesema kama mimi chawa sawa, meneja Dingano sawa, ukiniona mimi popo sawa, ukiniona mimi ndege Joni sawa.
Ndege Joni.
Lakini mimi niko tofauti na wewe unanisikiliza. Ndio tofauti wangu uko hapo, mimi na wewe unanisikiliza. Na ukitaka kujua tofauti mtafute Dingano. Ndio utajua tofauti wetu uko wapi. Yeah.
Wewe naye kupuuza pite hivi.
Kwanza mimi napenda ukinipuuza. Napenda usivyoniheshimu. Hatuwezi kuheshimiana wote. Yeah.
Hivi wale watu ambao wana comment vibaya ni mashabiki wa upande upi?
Upande wa makaa mawe.
Ah, kule kwa jamaa.
Au hujui?
Wale mashabiki wale wa jamaa kule hawakupendi meneja Dingano wa Konde.
Watanipenda vipi wakati mimi naongea ukweli?
Wanasema kwamba Harmonize unayemsemea huyo huyo alifugiwa kule kwa mshikaji.
Kufugiwa? Mbona wamechukua 600? Wewe unamfuga kuku afu mwisho wa siku unamchinja. Ukimfuga kamuuza ukamchinja wengine. Mbona umemchinja hapo hapo milioni 600? Bado sana. Yaani libato bado sana.
Itasonga tu.
Hamna msamaha hapa. Man to man. Mwaga mboga tunamwaga ugali. Kichinja kuku tunachinja kondoo. Kichinja kondoo tunachinja farasi. Kichinja farasi tunachinja ngamia. Yaani mwanzo wa bato tu bato. Yeah, na ninachoshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi huu unaisha salama.
Labda Harmonize anasemaje?
Bado siku tatu ndo tutakuja kutafutana mjini hapa. Bado siku tatu tu mwezi uishe. Makonde aanze mambo yake. Yeah.
Aanze vurugu zake. Jamani, mashabiki ambao muda mwingi sana mlikuwa mkimtukana haya meneja Dingano wa Konde. Meneja Dingano amezungumza sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ama zinachangia mashabiki kuendelea kumtukana mtandaoni kwamba meneja anazingua, meneja ana shombo nyingi. Meneja Dingano amezungumza na ameweka sawa mambo mengi ambayo umeyasikia hapo. Sitaki kuzungumza tena. Bila shaka kitu ambacho amezungumza umekisikia na umeona. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.